Unaona hizo nyumba zinaingia maji zote. Eneo hilo lote lilikuwa la Elerai Lema Samuel Elerai, sawa? Kulikuwa hakuna nini? Kwa hiyo walipokuja kujenga ukuta moja kwa moja ndio mateso alianzia wapi? Lakini kulikuwa hakunaga shida kwa sababu maji yalikuwa ya mvua yakija ni haya uani kwetu, sio wala ya nje.
Lakini sasa mzee Temba, sawa, hiyo ni sawa.
Tunaongea tu, tunaeleza tu historia vile vile. Kama hakujenga yeye, waliojenga ni wazungu.
Tuache hiyo, haina faida. Kama mto ndio ulikuwa unapita pale, kwa sababu sisi huyu mzee anasema amehamia. Sisi tumezaliwa, mimi na miaka 63 nimezaliwa hapa, mzee huyu amezaliwa hapa, yeye anakimbilia 70. Lakini sasa hii inatokana na ile lugha uliozungumza, mipango miji haifuatwi, mito inavamiwa. Sasa ukishaminya na sasa na kadri tunavyojenga ardhi, ardhi inakuwa sasa bati zinakuwa ardhi ya inyonyi, bati zote zinalete maji, ndio matatizo. Hatujalala toka hata jana hatukulala. Nafikiri asubuhi mkuu wa wilaya amepata taarifa. Pale kwangu amebebwa mto huo mto wa Sakina. Mtu alikuwa kwenye sherehe kapita tu kwenye mtaa wangu mmoja wa Azimio na nani kabebwa, asubuhi tumemchukua mkazi wa Sakina. Kwa hiyo haya maji sasa hivi sio hapa tu. Kwa sababu hata ukiona anayezungumza Temba, barabara hii iliyojengwa ya Sakina kuanzia Arusha Miti mpaka Tengeru, ilivyojengwa tu maji yote yameletwa pale Sakina. Kwa hiyo sasa ule ukanda wa kuteremka katikati ya mitaa yangu mitano ndio haya maji yanayokwenda ku overflow kwenye Dodoma Road. Unakuta mchana hakuna mvua, lakini kule maji yapo. Kwa hiyo sasa hivi tunabidi kweli mkuu wa mkoa itabidi itafutwe mkakati maalum. Na tuliongea siku ile na mheshimiwa DC, nikamwambia DC, naomba muhusishe mkuu wa mkoa. Sasa swala hili linahusu wilaya ili tuweze kupata hawa wataalam sasa wa Arusha DC na jiji, tuangalie suluhisho, kwa sababu hii kitu ni hatari.
Eza iwe ni kujaza udongo kwenye eneo la bonde ambalo lilikuwa linatunza maji, eza ni kuchepusha mto. Chochote kile unachokifanya kinachohusu mazingira, lazima pia ujue ya kwamba si tu kwamba unahatarisha usalama wako, unahatarisha na usalama wa watu Kwa mfano tunaopata hapa Arusha DC, umeenda kuleta madhara mpaka Arusha jiji.
Wengine.
Maana hizi ni wilaya mbili, lakini ni maamuzi yawezekana ya watu wachache au mtu mmoja wawili walifanya, na mwisho wa siku wanapata kama madhara. Kwa hiyo la kwanza ambalo ninatamani wana Arusha wote tujue ni muhimu sana, swala la usalama si swala la mtu mmoja, ni swala la kwetu sote, sio swala la serikali, ni swala la kwetu, sio swala la chama cha siasa, ni swala la kwetu sote. Tukiwa pamoja katika hilo jambo, tukimwona mwenzetu anaenda kinyume, wote tutaenda kuweka sauti moja. Maelezo ya mzee wangu hapa ni kwamba kuna mtu aliweka na akaziba akachepusha mto na amepiga kelele, hakuna mtu aliyefanya nini, aliyemsikia. Leo hii watu wote kwenye madhara ya nyumba ambazo haziwezi kukalika tena. Wewe nyumba angalau imejaa, utafikiri utakaaje? Sio magodoro, sio nini. Na hata ukitaka kuanza, hata kama mvua ikikauka leo, gharama tu ya kwanza kutoa ule mchanga, gharama ya kununua vifaa vipya ni umaskini mwingine mkubwa sana. Lakini jambo la pili ambalo ni waombe viongozi wote, na hapa DC wa jiji upo, wiki inayokuja hii kila halmashauri ikae, madiwani wawepo, watendaji wa mipango miji wawepo, kwa sababu ndio wanahusika na mambo ya utoaji hata wa vibali, lakini watu wa mabonde wawepo katika kila ile halmashauri. Alafu kwa pamoja tuwe na sauti moja, tunafanyaje kuhakikisha wananchi hawa hawaendelei kubaki kwenye madhara yanayotokana na mvua? Kwa sababu unajua kama ni utamaduni. Yaani kila mvua ikifika tukubali eti kwamba mvua ikinyesha kuna watu lazima wafe. Haiwezekani. Tukiwanya kuwa ni utamaduni itakuwa ni jambo la hatari sana. Na niwaambieni tu viongozi, ni gharama kubwa sana sasa hivi hata kurudishia miundombinu. Yaani gharama inayotakiwa sasa hivi haikuwa kwenye bajeti, hakuna mtu aliyepanga bajeti ya mvua alafu akasema barabara zitafanya nini? Zitaharibika, nguzo zitadondoka, mabomba ya maji yatatwaliwa. Jana tulikuwa kwenye kikao na watu wa miradi ya maji wale. Wanasema kule juu visima vile vingi vyanzo vyake vimefanya nini? Vimeharibika. Maana yake tena tunapoteza upatikanaji wa maji na pesa iliyokwisha kutengeneza hiyo miundombinu nayo inaingia kwenye madhara. Kwa hiyo mimi niwaombe watendaji wa halmashauri zote za mkoa wetu wa Arusha kufanya kikao cha dharura cha kutathmini hali halisi iliyopo katika miji yetu na kuweka mipango ya muda mfupi ya kunusuru kaya za wananchi tunaoongoza. Haitakuwa na maana kama tunakaa ofisini tunafanya kama hatujui kinachoendelea, wakati wananchi wetu wanakufa, wananchi wetu wanakosa makazi, wananchi wetu hawana uhakika wa kuamka salama kesho. Hilo jambo linakuwa sio jambo lenye busara wala lenye tija kwetu. Jambo la tatu ambalo naomba lifanyike, wananchi, unapofika pahala kuna maji, ezo unatembea kwa miguu au una baskeli au una pikipiki au una chombo chochote kile, vumilia. Wanasema mwenda polepole afanye nini? Tumepoteza maisha ya watu kwa sababu tu ya kutaka kujaribu kupita. Hata hawa wanafunzi ambao leo serikali ya wilaya ya Arusha Jiji wameenda kuwaaga, ni dereva kalazimisha tufanye nini? Kupita. Angesubiri, yawezekana haya matokeo tusingekuwa nayo. Kwa hiyo niwaombeni sana wana Arusha ya kwamba utakapoona kuna mvua imenyesha, mahala kuna maji, acha kujipima wewe kujaribu. Zamani wazee walikuwa wanapima kwa mti. Sasa sisi yetu tunataka tupime kwa mguu au upime kwa pikipiki. Hapana. Hilo niwaombe sana ya kwamba tujitahidi kadri iwezekanavyo, tusikubali kutumia maisha yetu kama kipimo cha wingi wa maji, kwamba maji yapo au hayapo. Ukivumilia ukasubiri, utakuwa umeepusha mambo mengi. La nne ni tahadhari. Wako watu ambao mnajua kabisa kwamba nyumba yako ilipo na kwa hali inavyoendelea upo uwezekano maji yakavamia. Tujitahidi tutafute sehemu zingine za kujistiri kwa muda. Usisubiri mpaka usiku wa manane maji yafanye nini? Yakukumbe. Mtakumbuka ni mwaka huu nadhani, mwaka huu mwaka jana, ile habari ya Manyara. Ni mwaka huu.
Mwaka jana mwezi wa 12.
Mwaka jana. Ndugu zetu wale wengine walikuwa wamelala kwenye nyumba zao. Hawakujua. Lakini sasa sisi tunaona trend, tunaona muendeleo. Tunaona hali inavyofanya nini? Inavyoendelea kwamba jana mvua imenyesha, kuna nyumba za watu zimefanya nini? Zimedondoka. Jana mvua imenyesha, kuna watu wameingiliwa na maji kwenye familia zao. Na wewe ambaye uko kwenye maeneo hatarishi kama hayo, chonde chonde, kwa unyenyekevu mkubwa, nikiwa mtumishi wako, kijana wako, ndugu yako, rafiki yako, kwa niaba ya serikali ya mkoa wa Arusha na kusii, tutafute sehemu ya kujistiri, tuache kwanza hii hali ya mvua ifanye nini? Daktari Samia alishatoa taarifa tangu mwaka jana kupitia watabiri wa hali ya hewa ya kwamba tutakuwa na mvua za nini? Za El Nino. Tujitahidi jamani, tuepuke hayo mazingira. Hapa hatuwezi kusema ondoka nenda sehemu fulani, lakini wewe una uwezo wa kuona kwamba hapa nilipo si sehemu salama. Na sisi kama serikali tusingependa kutumia nguvu kuambia watu ondokeni hapa. Hoja yangu ya kwanza nimesema usalama wa kwanza unaanza na wewe mwenyewe.